Tiffah ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambapo wanampenda sana baba yake na hisi kuliko hata mama yake, kwa sababu Tiffah ni mtu ambaye ama ni mdada ambaye siku zote inaonekana kabisa anamsumbua sana mama yake kuhusu kuongea na baba yake Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimeweza kumeki maswali mengi sana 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 sana, lakini watu wengi wakiamini kabisa one day Tiffah kitakapokuwa mkubwa basi ataweza kumkimbia mama yake Zari the Boss Lady na kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu bwana, dalili ya mvua ni mawingu, na mawingu haya hapa yanaonyesha kabisa upepo unaelekea wapi. Tunaona kabisa Zari, tunaona kabisa Tiffah Dangote mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady amekuwa akimpenda sana baba yake, amekuwa akipenda sana kumjoksi baba yake, alikuwa anapenda sana yani ukaribu wowote ule na baba yake, na kitu hiko hapo bwana kimekuwa, kusema za ukweli, kimekuwa ni kikubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa zile dalili za Tiffah kwamba yeye kama yeye ni mtoto wa kipekee wa Zari the Boss Lady ama ambaye amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kipekee ambaye amekuwa akimpenda sana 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 Tiffah Dangote, kwa sababu Tiffah ameonekana ni mtu fulani ambaye kusema za ukweli ni charming, lakini pia ameonekana akiwa na talenti kubwa katika vitu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini pia Zari amekuwa akishitushwa ama amekuwa hamuelewi kabisa Tiffah kwamba one day Tiffah anaweza kumkimbia Zari the Boss Lady na akaenda kwa baba yake Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimeweza kujenga maswali mengi sana na watu wengi wakimtahadharisha sana Zari the Boss Lady kumweka karibu Tiffah na Diamond Platnumz. Kuna siku moja atakuja kulia machozi ya damu, kwa sababu watoto wa kike wamekuwa wakipenda sana baba zao kuliko mama zao, na kitu hiko hapo ndicho ambacho watu wengi wanaamini sana kwamba kwa baadaye Zari the Boss Lady atashangaa tu Tiffah hayupo katika mikono yake, bali atakuwa amekwenda katika mikono ya Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bwana, watu wameweza kukiongea kwa hii, na hii yote ni kwa sababu kwamba baada ya kichambo ambacho Diamond Platnumz aliweza kumgea Zari the Boss Lady, basi Zari ameonekana sana kukasirishwa, lakini pia na kuandika maneno fulani hivi ambayo kama vile ni bango na taarifa ziwafikie huko aliko kwamba yeye kama yeye amekuwa akienda straight kutengeneza crown, ambapo watu wengi wakiamini kabisa crown ambayo yeye anaenda kuitengeneza ni Tiffah Dangote, ambapo Tiffah anaonekana kama vile ni mtoto ambaye anategemewa sana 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 na Zari the Boss Lady kwamba atakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya muziki, lakini hata kama sio muziki, lakini pia katika tasnia yoyote ile ambayo Tiffah ataamua kujiingiza nayo, basi atakuwa mmoja kati ya wanadada ambao ni mastaa sana ambao hawajawahi kutokea kipande hiki hapa. So kitu hiko hapo kimekuwa faraja kubwa sana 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 kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Zari the Boss Lady. Lakini Tiffah, kusema za ukweli, one day tupo sisi, lakini watu wengi wanaamini kabisa kuna siku moja tu Tiffah atakuja kumliza sana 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 Zari the Boss Lady, kwa sababu Tiffah ni mtoto ambaye kusema za ukweli anaonekana sana kumpenda baba yake Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo huwezi kukizuia hata siku moja, kwa sababu kitu kile pale kipo moyoni. Kwa hiyo wewe unaweza ukakataa, lakini at the end of the day mtoto mwenyewe akawa ame appreciate, lakini pia amekubali ule ukubwa ama ule uwezo wa baba yake na kumpenda sana baba yake. Tiffah bado ataendelea kuwa mtoto mjanja, lakini mtoto ambaye mwenye akili sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Na Tiffah anaonekana ni mtu ambaye kusema kweli anategemewa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa ndio ambaye ataweza kuokoa mali za Diamond Platnumz pindi tu atakapokuwa mkubwa, na ndio maana Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kumweka straight kwenye crown yake, na amekuwa mkimtrain sana Tiffah ili tu baadaye aje kuwa mtoto bora, lakini mtoto ambaye ataweza kuja kufanya mambo makubwa sana, lakini pia atakuja kuokoa kile kizazi ama atakuja kuokoa ile familia ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz lazima ajivunie sana kuwa na Tiffah, lakini Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ama wamama ambao anajivunia sana kuwa na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli unaona kabisa wana talent, lakini wanaelewa kitu ambacho wamekuwa kikifanya. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kuwa mna mtoto kama Tiffah, kwa sababu ni mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa na kila kitu, lakini amekuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengine hawana.
Vijembe vya Zari the Boss Lady kwa TanashaDonna Oketch haviwezi kuisha, kwa sababu watu hao hapa tunaona ni kama vile ni mahasimu wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea kusema za ukweli katika maisha haya hapa ya kifamilia ama katika mahusiano kati yao wao na DiamondPlatnumz, na Zari akionekana moja kwa moja kwamba anampiga vita sana TanashaDonna Oketch, na ndio maana anahitaji yeye kutengeneza straight clown ambayo itakwenda kumsaidia mbele ya safari, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona kabisa akimhofia sana TanashaDonna Oketch kwamba pia anaweza akateka ile penzi lake, lakini pia akaweza kuchukua vitu vingi sana ambavyo vipo kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunaona kabisa ni mtu ambaye ana mtoto ambaye anapendwa sana na watu wengi ambaye ni Naseeb Junior, na mtoto yule pale anaonekana akiwa matured enough, lakini pia akionekana kabisa ana akili nyingi sana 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 kuliko watoto wengi sana wa DiamondPlatnumz. So Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana TanashaDonna Oketch, lakini pia amekuwa akimhofia sana Naseeb Junior kwa sababu akiamini kabisa Naseeb Junior akija kuja kukua mkubwa basi itakuwa balaa tupu. Lakini pia TanashaDonna Oketch ni mzuri sana kuliko Zari the Boss Lady kwa sababu kwanza ni mtoto, alafu pia umri haujaenda, lakini kwa Zari the Boss Lady anaonekana kama vile umri umeenda, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana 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 TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimpa sana wasiwasi Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa inawezekana one day akaja kufunikwa na TanashaDonna Oketch pindi ambapo ataamua labda kurudiana na TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamempa sana Zari the Boss Lady, ndio maana Zari the Boss Lady hataki kabisa kumpa nafasi TanashaDonna Oketch, na pia amekuwa akimrushia madongo sana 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 TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho kinaelekea kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady amekuwa akimzingua sana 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 TanashaDonna Oketch. Kusema za ukweli, Esma sijui atakuwa na wakati gani mgumu baada ya kupokea kichambo kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akiwachamba ama akichamba familia ya DiamondPlatnumz kwa kutumia akili kubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitengeneza himaya yake bila kujali kwamba kuna mawifi wa DiamondPlatnumz ambao ni vihelehele na ambao walisababisha yeye kama yeye kuweza kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz, kwa sababu Esma anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu Zari, na amekuwa akikaa na dukuduku lake moyoni, lakini akiwa anaachia vishedi kama vyote kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafikia wale watu wote ambao wamekuwa wakifanya maisha yake kuwa magumu wakati akiwa na DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana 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 kusema za ukweli. DiamondPlatnumz kusema za ukweli ni mtu ambaye hawezi kusamehewa na Zari the Boss Lady kivile, japokuwa Zari amekuwa akicheka sana na DiamondPlatnumz, lakini amekuwa pia akionyesha kama vile anamjali kwa sasa hivi, lakini pia akionyesha kama vile hana tatizo naye, lakini ukweli ni kwamba kutokana na vitu ambavyo Diamond aliweza kumfanyia Zari the Boss Lady, Zari atakuwa anaficha tu, lakini moyoni itakuwa lazima bado liwe linamuuma, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasahau yale mabaya ambayo ameweza kufanyiwa. So watu wengi hilo wanalijua, lakini DiamondPlatnumz amekuwa kama haonyeshi, lakini Zari the Boss Lady safari hii tumeona kabisa ameweza kumwataki DiamondPlatnumz, na maneno haya hapa yanaonekana kabisa yanamgusa moja kwa moja DiamondPlatnumz, kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady anahitaji kutengeneza himaya yake ambayo itaweza kumsaidia yeye na itaweza kumfikisha pale na itaweza kudili na DiamondPlatnumz pindi tu ambapo yeye kama yeye DiamondPlatnumz ataamua kuzingua kinoma noma. Yaani Queen Darleen naye ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kupokea kichambo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa DiamondPlatnumz, na Zari anaelewa kabisa kwamba wanafamilia wa DiamondPlatnumz wamekuwa vihelehele sana na wakiingilia mapenzi yake yeye na DiamondPlatnumz wakati akiwa kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa pia akimpitia kimafumbo sana Queen Darleen, na kuna wakati pia akasema kwamba yani yale ambayo amekuwa akiyafanya kaka yake DiamondPlatnumz basi wao pia yanawatokea. Ndio maana unakuta wengi wao wanaolewa na wake wenza kwa sababu Ya vile vitu ambavyo kusema za ukweli wamekuwa wakifanya ama amekuwa kaka yao akifanya vitu vya ovyo ovyo sana na kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo nao pia dada zao wamekuwa wakiharibiwa, lakini wakiingia katika ndoa ambazo kusema za ukweli wewe mwenyewe ungeonea huruma, kwa sababu kidada Esma ameingia katika ndoa ya wanawake watatu, lakini Queen Darleen ameingia katika ndoa ya wanawake wawili. Hakuna mtu muhimu kama mama. So Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ni mtu ambaye kusema za ukweli anaweza kupewa respect yake kubwa sana kama mama, lakini pia kuna wakati pia na yeye hukosea kama mama vile vile, kwa sababu mama kama mama lazima ampende mtoto wake sana. So Mama Diamond Platnumz jinsi anavyozidi kumpenda Diamond Platnumz inakuwa ni chuki kwa watu wengine kama Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz angeweza kusaidiwa na Mama Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anamchagua Zari the Boss Lady kuwa mwanamke sahihi katika maisha yake, lakini Mama Diamond Platnumz inaonekana kabisa anapenda vile vitu ambavyo mwanae Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akisikitika sana, lakini pia akionekana kutopendezewa nacho hata kidogo kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, na ndio maana vitu ambavyo amekuwa akivisema Zari the Boss Lady vimekuwa vikimtachi moja kwa moja Mama Diamond Platnumz, na akionekana ni mhusika mojawapo kati ya watu ambao walisababisha mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz kwenda na upepo.